Moja kwa moja kutoka Pachikonjo Beach Resort, eneo ambako tunafanya Hatua Boy Child Boot Camp. Hii ni session ya sisi ambao ni waandaaji, lakini pia ambao tumewezesha hii bootcamp kupata kuzungumza na watu ambao wangependa kujua huku kunafanyika nini au hii bootcamp inafanyika kwa mtindo gani.
Wawezeshaji.
Pamoja nami nipo na Mr. Siegfried James Mbuya ambaye ni mtaalam kwenye masuala ya malezi, makuzi, tabia na maendeleo ya binadamu. Mimi naitwa Justus August, ni mwanasaikolojia na mtu anayependa malezi, anayependa kukua na kukuza, anayependa kuona watu wakitosha kwenye maeneo yao, wakati wakitosha wanatafuta pale ambapo wamepungua, kwa sababu kufahamu ulikotosha haitoshi, unatakiwa kujua umepwaya wapi. Ili kujua umepwaya wapi, fahamu ulikotosha. Mr. Sig, umeionaje hii bootcamp ambayo ni season ya pili kwa watoto wa kiume?
Naam. Nipende kwanza kusema achilia kile ambacho kinafanyika katika bootcamp, lakini mazingira yenyewe ya Pachikonjo Beach Resort ni tiba, yana utulivu ambao unaleta hali ambayo inasuuza na kutuliza nafsi ya mtu. Lakini pili, kwenye masuala ya vijana, nachofurahia, nachovutiwa nacho ni kwamba kwanza vijana wameondokana na dhana ya kuangalia TV, kumiliki simu, michezo ya kwenye video na kila kitu, wakatulia, wakaridhika na hali. Kwa hiyo hali yenyewe imewaridhisha vijana, ile ikatuwezesha na kuturahisishia sisi wawezeshaji kuwapa kile ambacho tumepanga katika malezi na makuzi yao, na tumekwenda nao vizuri, wanamudu mambo ambayo hatukutarajia wangeamudu, lakini wanakwenda nayo vizuri kabisa.
Ndio. Sana sana Mr. Sigi ni miongoni mwa watu ambao wame generate content ya hii bootcamp, na kiukweli miongoni mwa vitu ambavyo amewapitisha vijana au amewafanya wafikirie kwa undani na wao kuja na mtazamo ambao wameupata baada ya kufikiria kwa undani ni pamoja na mtu kujitambua. Hatuwezi kusema tunajitambua kama hatujui vitu vinavyotuzunguka, kufahamu tamaduni zetu, kufahamu family background zetu, historia ya familia zetu, kufahamu mahusiano tulionayo na watu wanaotuzunguka, kuweza kufahamu ile zinaitwa strength, mtu uwezo alionao na mapungufu yake. Hivi vitu vyote Mr. Sigi amewezesha kwa undani hawa vijana ambao tumekuwa nao kujitathmini na kuweza kuelewa. Kwa hiyo wamefahamu tamaduni zao, familia zao, uwezo wao, mapungufu yao, watu wanaowazunguka. Sasa hizi hawa vijana tulionao angalau wanaweza kutrack maendeleo ya mwenendo wa familia yao kuanzia kwa babu kuja kwa wazazi wao, ndugu upande wa wazazi na wao wenyewe. Kwa hiyo nakushukuru sana Mr. Sig. Mimi sikuwa na mambo mengi zaidi ya kuangalia kale ka kipengele ka balee kwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume balee inakuja katika kipindi ambacho hawana miongozo sahihi. Kama ni mtoto wa kiume huyu niliye naye, unaweza ukakuta sio lazima awe hawa, lakini na wengine huko mtaani. Mtoto huyu hana mtu wa kujibu maswali yake. Baba anaondoka nyumbani mapema, anarudi amechelewa, anarudi akiwa amechoka na mambo mengine ya kushughulikia, mara ujenzi, mara sijui kitu fulani hakipo, marafiki, mpira na nini. Kwa hiyo mtoto hapati ile potential time ya kuuliza maswali na kujibiwa kwa usahihi kutoka kwa baba. Kwa mimi kama baba, Mr. Sigi kama baba, lakini kama wataalamu tumekuja kujibu hayo maswali walionayo vijana. Kwa mimi niliwapitisha kwenye kipengele cha balehe. Kutoka kwenye balehe tukaangalia wanawezaje kutosha kwenye nafasi zao zile ambazo wanaweza kuwa nazo, iwe shuleni in terms of academics, kutosha kwenye nafasi zao tukiachana na academics kwenye masuala ya kiroho, spiritual being or spiritual growth. Tukaja kuangalia masuala ya kuweka na kupanga malengo, na kupitia hiyo ya kuweka na kupanga malengo tukaja na hii product ambayo inaitwa Hatua Journal. Hii ni shajara ambayo tunaipa jina la Hatua, kwamba kila mmoja ili apange malengo Aangalie uwezo wa kuyafikia yale malengo, aende kuyafikia hayo malengo, anaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tukaita ni Hatua Jono. Hii ni shajara ambayo mtu yeyote anaweza kupanga vipaumbele vyake, akaviwekea malengo ya kuvikamilisha, akaangalia ni changamoto gani anazokutana nazo, lakini kikubwa zaidi kwamba hii jono inampa uhuru huyu mtu wa kuwa na miongozo kutoka kwetu ambao ni wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa tabia, wataalamu wa mienendo na wataalamu wa mambo mbalimbali ambayo yanahusisha akili ya binadamu. Kwa hiyo mtu anayetumia hii jono inamsaidia, na hawa washiriki wetu wa kambi wamepewa hizi jono, wataenda kuwa wanazitumia vizuri kabisa, ziwaongoze katika yale ambayo wanafanya. Mr. Sig, kupitia hii jono pamoja na mchakato wake wote, unaiona ni bora kiasi gani kwa mtu yeyote hata ambaye hajashiriki kwenye kambi yetu?
Kwanza nipende kushukuru kwa tija kubwa iliyotumika katika kuandaa shajara hii, kwamba shajara hii imeandaliwa au imetengenezwa kwa mazingira ambayo yanamfaa binadamu yeyote yule. Kwa nini? Kwa sababu inahusiana na ukuaji, na kama tunavyojua kukua hakuishi mpaka binadamu anavyotoweka duniani. Kwa namna moja au nyingine, hii ni sehemu ya kuanzisha, ya kuendeleza na kuhitimisha hatua za binadamu katika ukuaji wake. Kwa hiyo naamini kila ninapoitazama sipati kosa mahali, sipati kuikosoa mahali, kwamba nikiitazama naona inavyotosha katika umri tofauti, katika mazingira tofauti, kwa watu tofauti na kwa mtindo ambao ni tofauti kwa kadiri ya kila mtu atakayeamua kufanya kazi na shajara hii. Niwakaribishe wote kusema kwamba ni jambo la kujivunia kuwa nayo, ni jambo la kujitathmini, la kujitafuta kuwa nayo, na karibu ikusaidie katika hatua za ukuaji wako.
Asante sana Mr. Sigi. Mimi nikisemea kwa ufupi, hii jono tunaita ni kifaa as a tool, kwamba atakuwa ni rafiki yako, mwenza, kiongozi na ukumbusho, reminder ya kwamba wapi umepanga kufanya jambo fulani, namna ya kulifanya. Lakini hivyo hivyo as a tool tuliona sisi kwamba unaweza ukawa umepanga malengo, lakini kuna setbacks, kuna vitu ambavyo vinakuzuia usiende kufikia hayo malengo yako. Kwa huku tukaweka miongozo kadhaa, tukaweka dondoo za namna ya kuishinda hasira, namna ya kufanikisha jambo, namna ya kuishi kwenye nyakati ngumu. Kwa hivi vitu tumeviweka humu kwenye hii jono au kwenye hii shajara ili viweze kumsaidia mtumiaji. Sio siku unashindwa kufikia malengo yako kwa sababu una hasira na hauna mbinu ya kuepukana au kuishi na hizo hasira wakati mengine yakiwa yanaendelea. Hii jono ni kitu ambacho unahitaji kuwa nacho. Ni ndogo, nyepesi, ambayo mtu yeyote anaweza akaibeba. Mtoto, tunakadiria mtoto wa kuanzia darasa la 4 na kuendelea. Mzee anaweza akaitumia, mtu anayejiandaa kuingia kwenye mahusiano, anayeingia kwenye mahusiano. Hii ni a very useful tool ambayo hutakiwi kuikosa. Kwa hiyo tunakukaribisha uitumie. Pamoja na hiyo, vijana wetu wamefanya kazi nzuri, kuna michoro, kuna reflections, wametengeneza bustani huko, wameogelea ufukweni, wametengeneza moto ile inaitwa bonfire usiku, kaa tumefanya vikao vya kuota moto. Ilikuwa ni nzuri kwa kweli. Tunamshukuru aliyekuja kurekodi haya matukio. Hatuwezi kuichukulia poa. Kazi yako ni nzuri.